So these days nimekuwa nikifuatilia sana kuhusu theology kwa sababu napenda kumjua Mungu. Na mimi ni Mkristo, kwa hiyo nilikuwa nafuatilia kuhusu Christian theology. Na kuna kitu nili encounter of which nataka ni share na nyie, lakini pia kama kuna watu wenye uelewa mkubwa zaidi na mpana zaidi kuliko mimi wa theology wanaweza katusaidia. Na hiki ni kitu ambacho alikisema Yesu akiwa pale msalabani amesulubiwa. Unajua wakati anasulubiwa alikuwa amesulubiwa pamoja na watu wawili wengine. Sasa kuna kitu alikisema kwa mmojawapo pale of which kina a lot of controversy, yani kina mkanganyiko mkubwa sana. Yesu alisema hivi, na naisema kwa Kiingereza. Hii verse inatoka from Luke 23 verse 43. Alisema, "Truly I tell you today, I will be with you in paradise." Sasa the problem ni kwamba namna tunavyo interpret huu mstari au sehemu gani tunaweka koma, kwa sababu unaweza ukaisema hivi, "Truly I tell you today you will be with me in paradise," au unaweza ukaisema hivi, "Truly I tell you today you will be with me in paradise." Hizo ni sentensi mbili tofauti zenye maana mbili tofauti. Mojawapo inasema kwamba utakuwa na mimi in paradise leo, lakini nyingine inasema kwamba leo nakwambia kwamba siku moja utakuwa na mimi in paradise. Sasa why is this important? Hii ni important kwa sababu inatenganisha imani za Wakristo wa aina fulani na Wakristo wa aina fulani. Kuna Wakristo wengine wanaamini kwamba ukifa tu kuna sehemu unaenda kwanza. Ndio hii sehemu sasa ambao wanaamini kwamba Yesu alikuwa anasema atakutana naye huyu jamaa. Lakini kuna Wakristo wa aina nyingine wanaamini kwamba wewe ukifa utakuwa uko stationary, yani unakuwa umekufa, yani haupo, you don't have any senses at that time mpaka siku ya mwisho utakapofufuliwa. Kwa hiyo hii ina mkanganyiko kidogo, na ni kwa sababu the original text ile ilikuwa imeandikwa in Greek. The original text ilikuwa haina commas, yani haina hizi punctuation marks. Ile lugha ya Wagiriki haina punctuation marks. Kwa hiyo it's very hard to know Yesu alikuwa anamaanisha nini just through this text. Kwa hiyo kama kuna mtu anayeuelewa mkubwa sana au mpana zaidi wa philosophy au wa theology, naomba tuambie, comment hapo chini. Yani like tuna interpret vipi huu mstari?
Dr. Noeli, kwanza Bwana Yesu asifiwe. Nikaona nirekodi clip ili niweze kuchangia maoni yangu juu ya kile ninachokielewa kwa mujibu wa Biblia kwenye huo mstari wa Luka sura 23 mstari ule wa 43. Kwanza lazima ieleweke kwamba Yesu kulikuwa na jambo kubwa ambalo alikuwa amepanga toka mbinguni aje ashughulikie kwa masuala yote yanayohusiana na kifo, yanayohusiana na kuzimu. Kulikuwa na uboreshaji mkubwa sana ambao alikusudia ufanye juu ya watu waliokufa zamani na watu wanaokufa sasa, watu waliokufa zama za Agano la Kale na watu ambao wangekuja kufa baada ya yeye kufa na kufufuka. Kwa kulikuwa na uboreshaji mkubwa sana ambao alikuwa ameukusudia kuja kuuboresha huku duniani. Zamani watu walikuwa wakifa kabla yeye hajaja, walikuwa wanaenda wote sehemu moja inaitwa kuzimu. Kuzimu kulikuwa na maeneo haya matatu. Eneo la kwanza kuliitwa Shimoni, mahali ambako kulikuwa kuna kama pepo na shetani mwenyewe. Katika nchi ya Gerasi, Yesu alimfungua mwanaume mmoja aliyekuwa anaishi makaburini, akijikatakata kwa mawe, akikata kamba zozote walizomfunga ili atulie. Alikuwa na manguvu. Yesu alipomfungua kulikuwa na jeshi, wakamsihi Yesu akasema, usituamuru twende shimoni. Sasa kuzimu kulikuwa na sehemu inaitwa Shimoni. Shimoni sio mahali pazuri, ndio maana mapepo yalikuwa yanatoka kuzimu yanakuja kujichanganya kwa wanadamu, mahali ambako wanaweza katulia wakaishi maisha angalau ya, katika mwili wa mtu, katika maisha ya mtu akaishi angalau wanapumua kidogo, lakini sio kuzimu. Kwa hiyo kuzimu kulikuwa na sehemu inaitwa Shimoni, alafu sehemu ya pili ya wenye dhambi, sehemu ya tatu ya waliokufa wakiwa wanatenda mema, wanamcha Mungu, wanaitwa wenye haki, walikuwa wanaishi kule pia kuzimu. Kwa hiyo kuzimu ilikuwa imebeba watu aina tatu, sehemu tatu: shimoni kwenye mapepo na majini, alafu sehemu ya wenye dhambi na sehemu ya wenye haki. Ila sasa kulikuwa kumetenganishwa, hawaingiliani. Sehemu ya wenye dhambi ni mapokeo ya mtu yeyote anayekufa katika dhambi.
Huku tunaona amekufa, ni mwili tu ule. Neno amefariki kwa lugha rahisi ni amefarakana na roho yake. Ndio maana wengine wanaita akatoa roho yake, akaitoa roho yake. Roho maana yake inatoka kwenye mwili, inajivua kwenye mwili. Mwili unapokuwa umechoka, inatokea faraka, vitu hivi vinatengana, na mtu ni roho anayekaa ndani ya mwili ila na nafsi. So mwili ukichoka, wakifarakana watu, ndio inatokea kifo. Sasa roho inaenda sehemu iitwayo ulimwengu wa roho, ambako ndio kuzimu. Sasa ndio vilikuwa vinaenda kuzimu. Akifika sasa, huyu mtu ni mtu halisi, na kuna mwili wa roho pia. Kwa mujibu wa Biblia kuna mwili wa roho ambao mtu anapewa. Huu mwili wenyewe haufi, huu mwili upo tu wenyewe, unakusubiri tu. Ukijivua kwenye mwili wenyewe unakusubiri, unaingia kwenye mwili wa roho wenyewe, hauzeki wenyewe, hauna majeraha wenyewe, hauna chochote kile, unaingia kwenye ule mwili, na kuna ni mwili kabisa, ni ulimwengu kabisa huko kuzimu. Kule kuzimu kulikuwa na maeneo matatu. Kama unakumbuka mfano wa Yesu aliyousema, kulikuwa na watu wawili, tajiri na maskini Lazaro. Tajiri alikuwa mwenye dhambi, Lazaro alikuwa anamcha Mungu, ingawa alikuwa maskini. Wote wawili walikufa. Tajiri akafa akazikwa. Yesu akasema huko kuzimu, hebu sema huko kuzimu. Huko kuzimu tajiri akainua macho yake, na Lazaro alipokufa akaenda moja kwa moja kwenye kifua cha Ibrahimu. Ni kule kule kuzimu, kwa sababu Yesu anasema basi huko kuzimu tajiri akainua macho yake akamwona Lazaro yuko kifuani pa Ibrahimu. Aha, Ibrahimu mwenyewe alikufa zamani, maana yake alikuwa kuzimu, lakini sehemu ya wenye haki. Hapo ni mahali pa raha, nyimbo na kila kitu, huko ni kumsifu Mungu na vitu vizuri. So tajiri alipoinua macho yake akamwona Lazaro, akaanza kuzungumza na Ibrahim. Anasema, Ibrahim, nimegundua kwamba ni wewe, kumbe upo huku. Sasa ninaomba mtume Lazaro, hebu aniletee hata maji kidogo, anidondoshe kwenye ulimi wangu, ninateseka hapa, mahali sio mahali pazuri. Ibrahimu akakataa ombi la tajiri, akamwambia huku tuliko hatukutani, huku tuliko tumetenganishwa, watu wa kwenu hawezi kuja kwetu na watu wa huku hawezi kuja kwenu. Kwa hiyo uvumilie tu hayo mateso ise, sina namna naweza kukusaidia. Akasema basi mtume mtu duniani aende akawaambie ndugu zangu wasije huku niliko, akawaambia ni kubaya. Ibrahimu akamwambia kule wapo watumishi wa Mungu wengine wakina Musa, wasipowasikiliza hao na wao watakuja huku huku. Atumwe mtu kutoka huku tuliko kuzimu aende kule, hawatamuelewa tu. So wasipowasikiliza wao na wao watakuja huko huko uliko. Akaendelea kuteseka tajiri, analia kilio kikubwa na kusaga meno. Kwa hiyo kule waliko wao ni jehanamu ndogo, ni trela, lakini picha lenyewe ni jehanamu yenyewe ya siku ya mwisho, ambayo kukisha kuwa kila kitu kimeisha, ndipo kila mtu anaelekea mahali pake. Na ninadhani kule kuzimu ndo kutabadilishwa kuwa jehanamu, kwa sababu hii ninayoenda kuzungumza sasa. Yesu alipokuja ilikuwa lazima afe. Akifa si na yeye angeenda kuzimu, kwa sababu kuzimu ilikuwa lazima kila mtu anayekufa duniani aende. Yesu alipokwenda kule alienda kwa shabaha hii kwamba mmoja anaenda kuwahubiria Injili watu ambao hawakuwahi kumsikia huko nyuma, kwa sababu ilikuwa asiwepo wa kujitetea wakati wa hukumu kwamba mimi sikukusikia Yesu, ndio maana sikuamini, sikuokoka. So ilibidi awahubirie Injili. Maana yake ni watu halisi walikuwa naishi kule kuzimu, ingawa duniani tunadhani kwamba kumbukumbu lao limepotea, hamna wanachokisikia, marehemu wafu kabisa hivi. Yesu alitupa kodi, alitupa siri ya ajabu sana kwamba wanaishi. So alienda kuwahubiria, alipowahubiria walioamini akawaunganisha na wale wenye haki wote, akapanda nao kutoka kuzimu. Kumbuka alimnyang'anya funguo shetani za mamlaka, kwanza funguo za mauti na za kuzimu. Unasema mtumishi, umelipata wapi hili? Soma Ufunuo wa Yohana 1:17. Yesu anasikika akimwambia Yohana, Katika kisiwa cha Patmos kule Uturuki, anasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho, siogope. Nilikuwa nimekufa na sasa niko hai, ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Maana yake funguo hizi hazishikiliwi tena na shetani, kwa sababu nimeenda kikamanda kule kuzimu, nimemnyang'anya ufunguo, alafu nimetoka na watu wangu walioniamini, nimeenda kuwatengenezea new paradise, ambapo kuanzia wakati huu, kumbuka wakati ule Yesu ameenda amekaa siku 3 kule kuzimu, haikuwa shughuli ndogo. Akapanda na watu waliokuwa wamekufa zamani. Biblia inasema miri kainuka, miri ya wenye haki kainuka, makaburi yakapasuka, wakatoka watu kabisa, na wakawatokea ndugu zao wengi. Imagine, wakawatokea ndugu zao wengi. Ndugu wanauliza, vipi, mbona sasa mna haraka, hatujakaa pamoja? Na sasa tuna haraka bwana, kuna mahali tunaelekea. Mnaelekea wapi? Tunaelekea mahali ambako Yesu ametuandalia. Sasa hivi hatutakuwa tena kuzimu, hatutakuwa pamoja na wenye dhambi, hatutakuwa pamoja na wenye dhambi. Tunaenda kujitegemea, tujinafasi, tule maisha. Oh my Lord, my God. Sasa nisikilize, kuzimu sasa ikabaki kuwa ni sehemu ya watenda dhambi waovu na shetani na mapepo na wachawi wote wanaofanya kazi ya shetani, maajenti wa shetani, sehemu yao ni kuzimu. So mtu leo akifa akielekea kuzimu, maana yake ameenda sehemu ambayo ameshachagua kabisa. Ile kusema kutakuwa na hukumu, mtu anaanza kuhukumiwa, sasa wewe ulifanya hivi, ulifanya hivi. Kuanzia sasa watu wanakuwa wameshahukumiwa. Akifa mtu anakuwa amehukumiwa. Yohana anasema nikasikia sauti kiniambia, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa maana matendo yao yanawafuata au yafuatana nao wanaokufa katika Bwana. Kwa kuwa yeyote anayeenda peponi au paradiso kuanzia sasa tayari ameshachagua kwa kwenda, na huyo mtu anasubiri tu aende mbinguni kula karamu ya miaka 1000. Na mtu anaenda kuzimu tayari amehukumiwa huyo, kwa mujibu wa neno Yohana 3:16-17 anaposema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Anasema Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni ili aje auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye. Amwaminie yeye haingii hukumuni, bali asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa tayari. Ndio hao wanaokwenda kuzimu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo basi unielewe kitu ninachozungumza. Yesu anapomwambia yule mwizi msalabani, amini nakwambia leo hii utakuwa nami peponi, utakuwa nami paradiso leo hii. Hilo andiko halimaanishi kuna siku utakuwa nami paradiso, linamaanisha leo kweli. Kwa nini leo? Kwa sababu tayari Yesu alikuwa na uhakika, huyu sitaenda naye kuzimu moja kwa moja, ninaenda naye moja kwa moja pamoja na mimi kwenda paradiso, mahali nilikoandalia wote wenye haki, mahali nilikoandalia watu waliokufa katika imani, mahali nilikoandalia watu wote waliokuwa wanatenda matendo mema, waliokuwa na mcha Mungu. Huyu naye ni miongoni mwa watakako kwenda. So hilo andiko ndivyo lilivyo. Achana na imani zingine wanaoamini kwamba mtu akifa kumbukumbu lake limepotea, mtu akifa sijui nini nini kinatokea, anaenda toharani. Ni uongo wa shetani. Ukweli wa andiko ni huu niliyokuambia kwamba Yesu alikuwa anamaanisha kile alichokuwa anamwambia yule mwizi kwamba umeniamini leo hii, baada tu ya mwili wako kufarakana na roho, kiroho tunaenda na mimi paradiso kwa jina la Bwana. So mtu akifa sio kumbukumbu lake linapotea, sio kwamba huyu mtu anakuwa ni marehemu kwamba hamna chochote anachofikiri, ni mwili tu, ule mwili ndio ambao unatuzuga. Lakini ukweli katika ulimwengu wa roho, yani kiroho, ni kwamba roho ndio inayojivua ndani ya mwili. Shalom, shalom, naamini umenielewa sasa.